Mwalimu wangu 601, sijui umenielewa?
Naam. 601.
Kwa nini wewe huwezi kuwa Mkristo? Sababu Mungu hata kwa akili yangu hawezi zaa.
Inasema hivi,
Hiyo sio sababu.
inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Sawa. Hali mpe maiki. Kwa hivyo Mungu wako hana mwana kwa sababu hana nani?
Mhm. Hana mke.
Wewe uko na uwezo wa kwenda Butere lakini una fare, si ndio?
Aha. Mhm. Sawa.
Nikikupa fare utaenda?
Mbona nisiende?
Utaenda, si ndio?
Eh.
Sasa Mungu wako hana mwana kwa sababu hana mke, si ndio?
Mhm.
Tukimpa mke?
Ina maana atazaa.
Kwa hivyo Mungu wako hana mwana kwa sababu hana mke.
Eh.
Ukisoma hiyo andiko kwa lugha ya Kiarabu inatumia neno swahibatun. Swahibatun unajua inamaanisha nini? Mpenzi, yani Allah hana mpenzi kwa ufupi. Lakini Mungu wetu ambaye tunamwabudu, ambaye ako na mwana anaitwa Yesu, anazaa kwa njia gani? Mpe usikie Yakobo 1:18. Huyo ndio Mungu wa kweli.
Inasema 18.
Sasa utafute sababu kubwa ambayo inakufanya usiwe Mkristo, sio hiyo. Nipe sababu yenye mshiko.
Atafute nyingine, maana hiyo ina msingi.
Hiyo na msingi wote.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Sawa. Kwa mwanamke. Mpe maiki. Kwa hivyo Mungu ametuzaa sisi kupitia nini?
Amewazaa nyinyi kwa kutumia neno
Hahitaji mke. Lakini wako lazima awe na mke ndio apate mtoto. Mungu wako ni saizi yangu. Mimi ukinipa mke nitapata mtoto. Kama utanipa mke nitakaa hivyo bachelor mpaka siku zote za maisha yangu.
kabisa.
Kwa hiyo Mungu wako mpaka sasa ni bachelor, hana mtoto. Kwa sababu gani kubwa? Hana mke.
Sawa sawa.